Nimwambia mtu mmoja, ukiangalia Yesu alivyozaliwa, kama kuna mtu alitakiwa avunje laana za ukoo ni Yesu, ndugu zangu. Yaani ile ukoo ina sumu zote ambazo familia yenu haina. Mimi nilisoma ile fulani akamzaa fulani, afu Mathayo alivyokuwa noma aka include tabia za ajabu ajabu kule. Fulani akamzaa nani? Kwa Rahabu yule kahaba. Fulani akamzaa fulani kwa nani yule alitembea na mjomba nani baba mkwe, kwa Tamari. Fulani akamzaa fulani hapa, fulani akamzaa Mathayo, acha. Unajua unamzungumzia ukoo wa nani? Yesu Kristo. Imeanza juu, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Mwekaje hivi vitu huko ndani? Unataka vile umfuate Mathayo kabla hajaandika. Urudi nyuma, ufanye time travel, urudi kamwambia Mathayo, kwanza unaandika kitabu hiki, alafu unawaandikia nani? Wayahudi, alafu kwa mwokozi wao. Angalia ulivyoweka mambo ya kutisha. Eti Daudi akamzaa nani? Suleiman. Suishie tu hapo. Nini ufunue mafaili? Suleiman nani? Ambaye kwa nani? Kwa yule mke wa Uria. Kwa kabisa wanasema alimzaa kwa mke wa nani? Wa mtu. Eti Yesu kapitia kule. Kwa kama unafikiri una laana za ukoo, nenda kasome Mathayo 1, umuone bwana wako alivyolaaniwa. Alafu niulize kama alishindwa chochote. Acha excuse za ajabu. Bwana wako amezaliwa kwenye familia noma. Wewe tu, yani mimi kuna laana, mimi nivunjie. Watakuvunjia na watakula hela na hazitavunjika kwa sababu hazipo. Mwaka wa kwanza unakombolewa, mwaka wa pili unakombolewa, mwaka wa tatu unakombolewa, mwaka wa nne unakombolewa. Sasa si wahame ukoo.